Amu TV, the stories behind the scenes.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله أن بر الوالدين لا ينتهي بوفاتهما، بل ينبغي أن يستمر البر حتى بعد انتقالهما إلى الآخرة، فلا يسقط واجب البر عن الولد إلا بوفاته هو، لا بوفاة والديه. فقد دخل رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، هل بقي علي من شيء لوالدي برهما به بعد وفاتهما؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما من بعدهما، كما قال تعالى في كتابه العزيز: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. فهذا من الدعاء الواجب للوالدين بعد وفاتهما، وهذا من أعظم الحقوق للآباء على الأبناء بعد وفاة الوالدين. فاتقوا الله عباد الله، واتقوا الله في البر بآبائكم وأمهاتكم في حياتهم وبعد مماتهم. وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. Leo insha Allah wa taala tutakuwa na khutba ya tatu katika mfululizo wa khutba za kuhusu birrul walidain. Wengi katika sisi huona mtu kifanikiwa akawahi kuwazika wazee wake wawili, huwa basi alhamdulillah, yeye kuinua mikono kushukuru, alhamdulillah, kazi nimemaliza, alhamdulillah. Lakini sio hakika. Hakika ni kwamba birrul walidain haikomi kwa kufa wazazi, bali hutakikana iendelee mpaka kufa kwako wewe. Pale ufapo wewe kijana, ndio wajibu ule umekoma. Lakini maadam wewe uhai, wazazi wako wangatangulia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado wewe una wajibu wa kuwafanyia mema. Sahaba mmoja radhiallahu anhu alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, hal baqiya alayya shay'un liwalidayya birruhuma ba'da wafatihima? Nataka kuuliza kwa Mtume, ya Rasulullah, kuna wajibu wowote kwangu mimi katika wema ambao yapasa niwafanyie wazazi wangu baada wamezie kufa? Ni kama tuonao wengi kwamba kisa kufa wazazi ndio kazi imekwisha, lakini katika tafsiri, katika kuhakikishiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia naam, as-salatu alayhima walistighfaru lahuma wa infadhu ahdihima min ba'dihima wa silatu rahimi allati la tusalu illa bihima wa ikrami sadiqahuma min ba'dihima. Akamhesabia mambo takriban sita ambayo mtu kwa hayo sita aweza kuendelea kuwafanyia wema wazazi wake ingawa hawako tena mbele ya macho yake. Muislamu haitakikani awe ni yule mtu hususan kwa wazazi wake out of sight, out of mind, humuoni tena basi umeweze kumsahau.
Kama ambao umemalizika wakati wake, mambo yote yamezee, kitabu kimezee kufungwa, khalas. Si namna hiyo. Kwa Muislamu uhusiano wake na wazazi wake huendelea hata baada ya kufa wazazi, mpaka pale ufapo wewe. Sasa pale ufapo wewe, basi huna jukumu tena, umeweza kuhatimisha. Lakini maadam ukali hai wewe, bado una mambo ya kubidi kuwafanyia wazazi wako. Na hii ndio maana ile neno katika surati Isra, aya ndefu ile, waqadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Katika maagizo yote haya Mwenyezi Mungu aliyoyaagiza kwenye aya hii ya kijana kuwafanyia wazee wake wakati wako hai, mwisho alimaliza kuna waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Endelea kunena kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunena rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. E Mola, na kuomba uwarahamu. Hata mtu akisema kuwa marhum sio mwenye kurahamiwa. Kwa hivyo nakuomba uwarahamu. Hii ni baada hawako tena ulimwenguni. Warhamhuma kama waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Uombe Mungu, uambie Rabbi warahamu wazazi wangu wawili kama namna ambao wao waliosimbukia na kunihangaikia nilipokuwa ni mtoto. Kwa hiyo birrul walidain takatufahamu sana, haikomi kwa kufa wazazi, bali wajibu wako ukaliko hata baada wao hawako tena ulimwenguni. Na utakuta baadhi ya mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikiomba hilo, kama Nabii Allah Nuh alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lilmu'minina wal mu'minat. Nabii Allah Nuh alimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ighfirli, nisamehe mimi, waliwalidayya, wasamehe na wazazi wangu wawili, waliman dakhala baiti, na yoyote atakaokuwa katika nyumba yangu, mu'minan, ambao ni mu'min, ambao ni nyumbani kwangu, ambao atakuwa katika ziana zake wako mmoja ambao hakuwa ni mu'min, mke wake hakuwa ni mu'min, kwa hiyo akawatoa wale. Walilmu'minina walmu'minat, na wasamehe pia waumini wote wake kwa waume. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam kadhalika alimuomba Mwenyezi Mungu hilo hilo, Rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab. E Mola, nakuomba unisamehe mimi na uwasamehe wazazi wangu wawili na waumini wote siku hiyo itakapohesabu kuwa imekuwa tayari. Kwa hiyo hii ilikuwa hata ni sunna ya mitume waliotangulia, wengine waliotangulia kuwaombea wazazi wao. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alimwombea babake, lakini Mwenyezi Mungu alituambia ila yani, muna kielezo chema kwa Ibrahim, ila istighfaru Ibrahima li abihi, isipokuwa tu hamufai kumtaba Ibrahim kumwombea Mungu awamsamehe babake. Nabii Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia baadaye, mtu ambao hawi si Muislamu, amekufa si Muislamu, hufai kumuombea hata kama ni babako. Kwa Mwenyezi Mungu akatuambia mtabeni au muolezeni Ibrahim kwenye mambo yote ila hilo la kumwombea Mungu babake, kwa sababu babake alikufa na yeye hakuwa ameongoka. Kwa hiyo Mtume sana akamtajia huyu sahaba mambo kadhaa. La kwanza aliyomwambia as-salatu alaihima, ni kuwaombea Mungu wazazi wako wawili. Neno sala asli yake kwenye lugha ya Kiarabu ni dua, ni kuomba, ndio asli yake. Na hizi swala tuswalizo zimeamkuliwa salat kwa sababu ndani ya sala kuna dua, lakini asili ya sala ni dua. Kwa hivyo as-salatu alaihima, kuwaombea Mungu wazazi wako wawili, ni moja katika mambo ambayo ya kupa fursa na ya kupa nafasi kuendelea kuwatendea wema wazazi wako hata hawako tena ulimwenguni. Na pengine wewe mwenyewe ni katika watu ambao hukupata bahati ya kuwaona wazazi wako wakati umekuwa ni mkubwa, walikufa na wewe ni kitoto, ukawa unangoa saa kama naliwawahi wazazi wangu na ngaliwafanyia kadha na kadha na kadha, bado nafasi unayo ya kuwafanyia. Pengine wewe ni katika wale vijana ambao kwa muda walikwenda kombo wakawaudhi wazazi wao wakawatenda maovu, bado una nafasi ya kuondoa athari ya makosa yako kwa wazazi wako kwa kuwafanyia mema baada hapo. Yaani kuna fursa kadha wa kadha, na wale ambao bado shauku yao wanayo kutaka kuendelea kuwanufaisha wazazi wao hata kama hawako tena duniani, ni fursa yao hii. Kwa hivyo as-salatu alayhima, moya katika jambo la kwanza Mtume alimwambia usahaba ni kuwaombea Mwenyezi Mungu, kuwaombea umuma kwa jumla, kisha walistighfaru lahuma, na kuwatakia maghfira. Haya mambo mawili tofauti, kuombea Mungu kwa jumla, Rabbi warahamu, Rabbi watie peponi, Rabbi wafanyie kadha, kisha walistighfaru lahuma makhsus, waombe msamaha, waombe wazazi wako msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kama Nabii Ibrahim na Nabii Allah Nuh alayhi salam waliwaombea wazazi wao msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walistighfaru lahuma. La tatu, wa infadhi ahdihima min ba'dihima, na kutekeleza maagizo yao baada ya wao wamezee kuondoka. Sio kwamba wamekuagiza wameitikia, he wallah, kuna wasiwasi baba, sio na shaka tutakufanyia. Akishakuufumba umemwatia mwenyewe yote, anaenda nayo huko huko alikwenda, basi sio. Wa infadhu ahdihima, wakiwa wamekuagiza jambo bora liwe ni jambo la sawa sawa la halali. Ikiwa wamekuagiza jambo ambalo kwamba ni la makosa, ni ile ile kawaida, fala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Lakini wakikuagiza jambo la halali, nataka unifanyie kadha kadha, na nawe waliweza kulifanya, basi ni wajibu wako ulifanye. Wa infadhi ahdi. Hapa utakuta baadhi yetu, na Mungu atusamehe, hata kama wale wazazi wenyewe wametoa chao walichokisumbukia na kukihangaikia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sisi tuliowatiwa huwa hatutaki kufanya kila bidii na kila kipengee cha kukitoa kile alichokitia. Mtu ametia nyumba mathalan katika msikiti, vijana zake baada ya kusema hii baba alipoitia bwana alikuwa amepiswa, alikuwa hana akili tena, kitu chake mwenyewe amekitia kwa khiari yake, hakulazimishwa. Nyinyi hamuna chenu cha kumwongezea, na kile alichotoa mwenyewe pia mnataka kukinyang'anya. Haiwi namna hiyo. Lakini wako baadhi yetu kufanya mambo kama hayo kadha wa kadha, yani lile alolitaka mwenyewe kwa chake, hakuambia nyinyi nitoleani, yeye mwenyewe ametoa katika uhai wake, na Mwenyezi Mungu amempa ruhusa ya kufanya hilo kwa isiyozidi thuluth. Mungu pia amewatengea wenye kumrithi wamrithi, lakini yeye mwenyewe una haki yake katika kile ambacho amekituma ukihangaikia, si kwamba chote chenu. Una haki ya kufanya apendalo katika thuluth ya mali yake. Kwa hiyo wakiwa wametoa wasia wote, ni wajibu wenu muutekeleze wasia ule. Wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima, lingine ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam usahaba kwamba ni moya katika mambo ambayo yatakikana aendelee kuyatekeleza, silatu rahimi allati la tusalu illa bihima, kuunga zao ambazo zao hizo wewe huzipati ila kwa wazazi wako wawili. Hukupata maami ila kwa babako, hukupata wajomba ila kwa mamako, hukupata mashangazi ila kwa baba, mahalati ila kwa mama. Hawa wote ni watu wako wa karibu, uwaunge. Na aula wa kuungwa ni wale ambao nduzo ni aula zaidi kuliko mbali, hususan wakiwa ni nduzo wahitaji. Ni nduzo kwanza, kisha ni wahitaji. Kwa hivyo inatakikana katika jumla ya kuwaridhisha wazazi na kuwafanyia wema ni kuwaangalia wale akaribi zako, arhami zako kwa kadiri uwezao. Kuna wengine wahitaji kunyoshewa mkono, kuna wengine wataka tu kutembelewa, kuuliwa hali, kuulizwa, kutiwa akilini, tosha. Wameona alhamdulillah, si haba kutukumbuka, lakini ni jambo la takikana. Wasilatu rahimi allati la tusalu bihima, na kuunga zao ambazo huzipati zao zile ila kwa hawa wazazi wako wawili, na aula ndugu hasa. Lakini kinyume cha mambo utakuta mzee kisa kupomoka kana kwamba alikuwa ni tasbihi ile, umekatika uzi, kila zile tunda zimetatawanyika, kila mmoja kwenda kwa upande wake, hakuna uhusiano tena, hakuna maelewano. Kile ambacho yeye alihangaika akenda mbio mchana usiku kuwatia akiba, kimekuwa ndio sababu ya nyinyi kutengana na kukatana na kutukiana, ambacho yeye alikwenda mbio ili nyinyi nanyi muishi kwa raha, muishi kwa furaha, usihangaike kama alivyohangaika yeye. Lakini maskini hayui yatakao kutokea baada ya kuwa kama alikuwa yua na kheri kama angalizitoa zote hawangalikuwa na jambo la kutetea. Lakini mutete, mushtakiane, muhangaishane, mukatane, yani haitangulikani. Yote haya ni katika mambo ambayo hayatakikani mtu, yatakikana ayatunge na ayafanye kwa njia mzuri kama namna iliyokusudiwa. Wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima, na kuunga zao ambazo huwezi kuzipata ila kwa kupitia hao wazazi wako wawili. Wa ikrami sadiqahuma min ba'dihima, la mwisho Mtume akamwambia hata wale ambao ni marafiki, walikuwa ni marafiki wa mzazi wako, ayua kwamba huyu alikuwa katika marafiki za babangu, marafiki za mamangu, ni kadha ni kadha, pale pia uendeleze kuwaunga, hata kama kwa kuwauliza habari, kuangalia, kwa yule, isiyo kwamba babako amekufa, mamako amekufa na wale rafiki nao ndio umezee kukoma. Ikiwa rafiki wa babako umeambiwa umtie akilini, umzingatie. Je, ambao ni ami yako, ni khali yako, ni nduyo, ni aula zaidi. Ikiwa wambali umeambiwa mkumbuke, umtie akilini, kwa sababu alikuwa ni rafiki ya babangu. Mtume sala sallama katika uhai wake alikuwa akitoa sadaka sana. Kila akitoa sadaka alikiwaambia wale wenye kuwawanya, fulani msimsahau, kwa sababu kanat sadiqa li Khadija, msimsahau fulani sababu si ndugu yangu, si jamaa yangu, lakini kanat sadiqa li Khadija, alikuwa ni rafiki ya mke wangu wa kwanza Khadija. Kwa kukumbuka ule urafiki wake na mke wake, akaona ni muhimu naye ule urafiki auendeleze hapo kwangu kwa sampuli nyingine. Kwa hiyo haya ndio baadhi ya nyasia ambazo Mwenyezi Mungu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia usahaba, akamwambia wazazi wako ukiondoka ulimwenguni waendeleza ile birrul walidaini kwao kwa mambo hayo na mengineyo. Katika hadithi nyingine ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizitaja, katika hadithi moja tuambiwa inna Allaha la yarfa'u darajata al-abdi salih fil janna fayaqulu ya rabbi anna li hadhihi fayaqul biistighfari waladika laka. Sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhira huko atawapandisha baadhi ya watu cheo, daraja. Wale wenye kupandishwa cheo wamuulize Mwenyezi Mungu, ya Rabbi anna li hadhihi, haya imetoka wapi? Malipo haya yote imetoka wapi? Msikumbuki kama nalifanya mambo makubwa kiasi cha kusaikia. Mwenyezi Mungu waambie, fayaqulu biistighfari waladika laka, wewe umepata haya kwa sababu ya istighfari ya mwanao kukuombea wewe maghfira. Yani mwanao ulipoondoka ulimwenguni alikikukumbuka kwa kukuombea maghfira. Kwa hiyo ndiyo haya uliyoyapata. Yeye haisi kamwe kama alifanya jambo, lakini mwanawe. Na sisi tuambiwa na Mtume sallam, alwaladu kasbabihi, kijana ni tumo la babake. Kijana ni tumo la babake, maanake lile kijana ukiwa umemwea wema, umemfundisha, umemwekeza, afanyalo na wewe una sehemu yako, una shia yako katika lile zuri lolote takalo kulifanya zuri, kwa kuwa wewe ulikuwa ndiye mzazi wake, ndiye babake, ndiye mamake, na uliipinda ukajitahidi kumwea kwa uzuri, basi na wewe utakuwa umepata tumo. Haitoambiwa yale ya mwanao haya yako mbalimbali. Alwaladu kasba abihi, kijana ni tumo la mzee wake, yani alifanya lo yeye itakuwa fungu lake, lakini na wewe pia utapoa bahashishi kwa kuwa ule kijana umemsaidia kwa waladun salih. Ndio Mtume akataja katika mambo ambayo ya mtu hubakia baada ya kuondoka kwake ulimwenguni akawafaidika nayo, au waladin salihin yad'u lahu. Mambo matatu aliyoyataja, moja la mwisho, au kijana mwema. Kijana mwema, chote tutambue hiyo, kijana mwema yad'u lahu, ambao atakuwa akimkumbuka muombea Mwenyezi Mungu. Si sumbue mno, lakini kila kipindi cha sala hudhurisha moyoni mwako, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, utakuwa umewakumbuka kila ukiswali, lakini sio nene tu kwa ulimi, ndani ya moyo ukisawirisha kwamba mimi nawaombea wazazi wangu, rabbi ighfirli Walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Itakuwa kila siku mara tano ala akali umewakumbuka na kuwaombea Mwenyezi Mungu. Hiyo ni katika akiba ambayo itakuwa ikiendelea kuwafaa wazazi wako hata baada wamekuwa hawako tena, kama namna wao walikuwa walikushikia hamu kabla ya ulimwenguni. Mtoka wewe ulimwenguni amekushikia hamu, uko matumboni, huilikani, utatoka sampuli gani, una hamu, hisabu bado siku ngapi, kapimwe, kaangaliwe, uko sawa, amekwenda jongo. Na wewe pia kuwa na hamu nao hata baada ya kuondoka, hawako tena matoni mwako, lakini moyoni mwako wasalie. Alakali utakuwa umefanya yambo ile birrul walidain. Leo insha Allah taala tutakomea hapa, na Mwenyezi Mungu akituwafikia juma litakalokuya tutakamilisha sehemu ya nane ambayo itakuwa ndio ya mwisho. Hii haimaliziki, lakini sitaki kuwachokesha mno. Yani inshallah tutahitimisha mada hii, tutaangalia mada nyinginezo.
Amu TV, the stories behind the scenes.